Naam, swadakta mtazamaji, tuendelee Chaguo la Kenya 2022. Mtazamaji, katika kampeni zake alisema kwamba wakazi watapewa kipaumbele katika kupewa kandarasi za kaunti na pia vile vile kuteua bodi ya barabara. Na kampeni hizo hizo akasema kwamba ataondoa kodi kwa wanabodaboda na pia vile vile kuunda viwanda vya maziwa. Tumzungumzie mwingine bali ni Moses Badilisha Kiarie aliyeshinda kwa tikiti ya chama cha UDA kwa kura 158,263. Tunamzungumzia gavana mpya kabisa wa kaunti ya Nyandarua. Tupate kumsikia.
Na mtazamaji, na tukiendelea hivyo, tunapokuwa tunasubiri kaunti mbili tu peke yake zishiriki katika uchaguzi wa ugavana, kaunti mbili zingine zimeandikisha historia. Kaunti ya Meru na Taita Taveta zina sifa sawa, maanake wawaniaji huru wameweza kuondoa madarakani magavana waliokuwepo. Na mzungumzia Kawira Mwangaza aliyemwondoa Kiraitu Murungi, na huku kwengine nao pia vile kuna Andrew Mwadime ambaye ameweza kumtoa katika kiti hicho, si mwingine bali ni Granton Samboja katika kaunti ya Taita Taveta. Lakini cha kufurahisha ni kwamba Andrew Mwadime alikuwa na vigogo wa kisiasa ambapo ni Samboja, John Mruttu wa UDA, bila kusahau Dan Mwazo wa Wiper, lakini aliibuka na kura nyingi ikiwa ni 49,901.
I, Honorable Andrew Mwadime, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Taita Taveta County. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the same office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Congratulations. May God help you to guide this county. May God give you wisdom. May God give you integrity. We are presenting to you the governor of Taita Taveta. I'm presenting to him the oath of office and the certificate of inauguration. Yeah? Lift it up. Yeah? Lift it up and you lift it. Yeah.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunamwangazia jamaa ambaye alikuwa ni mwakilishi wodi katika wodi ya Matopeni hapa jijini Nairobi, na pia mwaka huu alianza siasa vibaya baada ya kuweza kupoteza wanafamilia wake wanne katika ajali ya barabarani maili 7. Lakini tunamzungumzia Bwana Abdi Guyo ambaye kwa hivi sasa ameapishwa kama gavana wa Isiolo. Tupate kusikia.
I, Honorable Abdi Ibrahim Hassan,
Abdi Ibrahim Hassan,
do swear that I shall truly and always and diligently serve the people and the Republic of Kenya,
do swear that I'll diligently serve the people And the Republic of Kenya faithfully in the office of the Governor of Isiolo County, that I shall diligently discharge my duties
and perform my functions
and perform my functions
in the said office,
in the said office,
and that I will do justice
and that I will do justice
to all in accordance with the Constitution
to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affections, or ill will.
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much, ladies and gentlemen. Now, the Honorable Governor, at this moment, you now have a governor officially. Let's clap our hands. Thank you very much, Honorable Governor.
Repeat after me. I, Honorable James Lowassa,
I, Honorable James Lowassa,
do swear that I shall truly and diligently
do swear that I shall truly and diligently
serve the people and the Republic of Kenya
serve the people and the Republic of Kenya
in the office of the Deputy Governor
in the office of the Deputy Governor of Isiolo County,
of Isiolo County, that I shall diligently discharge my duties
and I shall diligently discharge my duties
and perform my functions in the said office,
and perform my functions in the said office,
and that I will do justice to all
and I shall do all justice to all
in accordance with the Constitution
in accordance with the Constitution
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will.
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will.
So help me God.
So help me God.
Thank you very much. Judge, you may sit down for purposes of signing the relevant document. Honorable Deputy Commissioner, you may.
Na mtazamaji, ni Abdi Guyo huyo kutoka Nairobi akaelekea hadi Isiolo na tayari kwa hivi sasa amekuwa gavana wa Isiolo. Na kitu kinachofurahisha ni kwamba Abdi Guyo ni kutoka jamii ya Waborana na pia waweza kumchagua naibu wake ambaye ni James Lowassa kutoka jamii ya Waturkana.
Naam. Naam, na nafikiri ni sasa hivi mtu anaangalia uwezo, unaangalia uwezo wa mtu, unaangalia mtu maono yake na sifa zake za uongozi, na unaamini kwamba huyu nitafanya naye kazi. Maana kumbuka kaunti nyingi hivi sasa watu wamechanganyikana makabila tofauti tofauti. Si kwamba leo ukienda Isiolo utaona jamii moja, la hasha. Jamii ni nyingi, hivyo basi matarajio ni mengi. Kwa hiyo kuchagua mtu ambao sio ndani ya jamii yake ni kuonesha ni jinsi gani aiba yake ya uongozi alionayo kama Abdi Guyo. Nakumbuka ametoka katika kaunti ya Nairobi, amejua uongozi wa Nairobi ukoje, amejifunza kwa katika bunge la kaunti ya Nairobi. Hivyo basi nafikiri yeye kwenda kule na kufanya maamuzi kama yale ni kwa sababu ya faida za kaunti ya Isiolo. Kinachobakia ni kwamba ashatwikwa jukumu, ashaapishwa, kazi ifanyike kwa wakazi wa Isiolo. Lakini
Wakisema kwamba ni mwakilishi wodi wa kwanza nchini Kenya kuweza kutoka kwa MCA kwenda kuwa gavana katika kaunti.
na bila shaka na ni wengi wameandikisha historia tofauti tofauti, lakini kuna mmoja ataandikisha historia tofauti. Yeye ni mbunge wa Samburu, alikuwa mbunge wa Samburu Magharibi, Jonathan Lati Lelelit kama tunavyomfahamu. Lakini ukiangalia katika yale madeni ya watu waliofanya kazi ambao hawajalipwa takriban bilioni 1.77.
Kibarua.
Kwa hiyo anapokuwa anaapishwa naye kuna tabasamu katika sura yake, lakini nafikiri ana kitendawili katika moyoni mwake ni kwamba nitafanyaje, ikizingatiwa kwamba ile sekta muhimu sana katika kaunti ya Samburu ambayo ni afya, deni lake zaidi ya milioni 656. Kwa kwamba akifika lazima atatue hilo, ndio wakazi wa Samburu wasikose huduma, dawa zipatikane, na wale walioleta huduma wakati wa nyuma nao pia vile walipwe. Nafikiri kweli ni kitendawili zaidi katika kaunti ya Samburu, lakini tusikize jinsi alivyokuwa anakula kiapo Gavana Jonathan Lati Lelelit.
On Lati Lelelit,
Do swear that I shall always truly and diligently serve the people
do swear that I shall always truly and diligently serve the people
and the Republic of Kenya in the office of Governor of Samburu County.
And the Republic of Kenya in the office of the Governor of Samburu County.
That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office.
That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office.
And that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya.
And that I will do justice to all in the accordance with the Constitution and the laws of Kenya.
Without fear, favor, affection, or ill will.
Without fear, favor, affection, or ill will.
So help me God.
So help me God.
Bendera ya ofisi na kuna bendera ambayo itakuwa anapeperushwa nje ya ofisi, bendera standard. Asante sana. Alafu tuna anapomkabidhi coat of arms, these are instruments of power.
Naam, Lulu, ridha ile amekabidhiwa Jonathan na Wanasamburu 40,740.
Na wengi wanasema kwamba Rashid, mkizungumza masala ya madeni hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tusubiri maendeleo yatakuja baadaye.
Tachanganya maendeleo na kulipa madeni.
Ni jambo ambalo tutaweza kusubiri kuliangalia. Mtazamaji, mbali na hayo, kama tulivyoonyesha hapo awali, kaunti ya Makueni tuliweza kumwona Mutula Kilonzo Junior ambapo aliweza kupata takriban kura 214,000. Ni kana kwamba wakazi wa Makueni wameweza kuzungumza kwa sauti kubwa kabisa. Tuweze kumsikia alivyokuwa anaapishwa ikilinganishwa na baadhi ya kaunti zingine kwa siku hii ya leo.
To introduce to you, people of Makueni, your governor, Honorable Mutula Kilonzo Jr.
Naam, ni Mutula Kilonzo Junior. Kwa hivi sasa mtazamaji, tunaenda kaunti ya Kisii, kaunti ambapo gavana wa hivi sasa Bwana Simba Arati amesema kwamba hahitaji milioni 55 kwa sherehe za siku hii ya leo. Tupate kumsikia.
Better health care and safe, clean drinking water was still just a promise. You told us you needed to see a change in the way the affairs of the county are being conducted. You told us you needed an accountable administration, one that is not only sensitive to the plights of 1.3 million residents of Kisii, but also one that is conscious of ever-changing socio-economic challenges facing the world. Ladies and gentlemen, the conversation did not end at the ballot. The conversation is going on. It has parted a binding document, a covenant between the elected and those who elect you, the people. Today, right here, now, we are embarking on the journey of not only actualizing the covenant we made with you, also asking you to work with us as we implement our socio-economic and development plan for our county. Our covenant with our people of Kisii County was based on 5 pillars, namely 1, devolution and governance, wealth creation, sustainable environment, and environmental conservation, social development, enablers, and ICT. Ladies and gentlemen, a country that is hungry and sick is unproductive. It cannot be complete with a fast-paced and ever-evolving Kenyan society. We have promised to equip, train, upgrade all our sub-county hospitals to level 5 hospitals to attend to medical conditions afflicting our people while at
Na Na mtazamaji, tunaendelea. Ni gavana wa Kisii Simba Arati akiwa anaongea, lakini Lulu, kama umekuwa ukiangalia kwa utaratibu ni kwamba kaunti ya Nairobi tumemwona aliyekuwa gavana Kananu akiwepo na akikabidhi mikoba. Tumeangalia Machakos halikadhalika, tumeweza kumwona pia vile vile Alfred Mutua akikabidhi mikoba, lakini unajua wazi kwamba Nakuru hatukumuona Lee Kinyanjui,
Alfred Mutua, naam. Manake ameenda mahakamani
lakini hakuwepo katika shughuli ya kula kiapo kwa gavana wa sasa hivi Susan Kihika.
kwa ajili hajakubaliana na matokeo.
Mtazamaji, tuelekee Nakuru tuangalie mambo yalivyokuwa.
Naivasha to Nakuru. The dualling of the Rironi to Mau Summit Road will be another critical enabler in the transport network within our county. So I will further undertake the following. In liaison with the national government, ensure the full operationalization of the special economic zone located in Naivasha and develop synergies with the ICD, the Inland Container Depot. We will also operationalize the Egerton Agro-Industrial Park located in Njoro Sub-County in collaboration with Egerton University. I will also review the finance bill, ensure the County Enterprise Fund plays the role of access to affordable credit to the MSMEs by allocating 1 billion shillings every financial year for the hustlers. This will be available to the boda bodas, the mamambogas, transport operators, and anybody and everybody needing credit to improve or grow their businesses. We shall construct an indoor convention center for the county that will attract a lot of business into the county as well, and construct a modern additional market in every of our sub-counties. Land being one of the critical factors of production in the economy and also one of the most contentious, not only in Nakuru, but in the country as a whole, and being a factor of production, respect of property rights is crucial for both residents and potential investors. I will therefore undertake the following with respect to land and physical planning. Automate and implement the Land Information Management System, LIMS. Implement the county spatial plan. Curb leakages and corruption in the approval of building plans in all the sub-counties. Use of ADR, or alternative dispute resolution, to ensure that all land buying companies issue title deeds to their members. Develop a master plan for affordable housing on all county land, including the county estates, the 55 acres in Naivasha, as well as any other county land. Engage with the national government to resolve the land caveat that has been imposed in sections of Njoro, Elburgon, and Kuresoi South. The county will also encourage youth to participate in agriculture, sensitize youth on the access to government procurement opportunities, the AGPO, and tap various talents through sporting activities as well.
Na huyo ni gavana Susan Kihika akiratibu tu mambo ambayo ananuia kuyafanya baada ya kula kiapo chake kama gavana wa kaunti hiyo ya Nakuru. Lakini tuangalie jinsi ilivyokuwa wakati alivyokuwa anaapishwa.
That I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Governor of Nakuru County.
Naam, ni mengi bila shaka ambayo tunayafuatilia hivi sasa lakini nafikiri Lulu, kuna swala ambalo litakuwa linazungumziwa ni kwamba kuna wale baadhi ya magavana ambao wamejitokeza Anakwenda kukabidhi mikoba ya uongozi. Kuna wale ambao hawakujitokeza, lakini kitu ambacho wananchi wanataka ni wawe kwamba kutakuwa na ule utaratibu na ule wa amani wa kuhakikisha kwamba unampa mwenzako vyanzo na wewe unafuata ile njia ambayo kama umekubali sawa, kama hujakubali kwa utaratibu mahakamani, tusubiri mahakama.
Na kitu ambacho kimeweza kujitokeza Rashid, kwa wale ambao waliweza kuhudhuria hafla hizi siku ya leo, wengi wana imani kwamba maisha yao yatabadilika.
Na ndivyo ilivyo, kwa sababu lengo la kupiga kura ni wa kujaribu kuboresha uongozi uliopo ama kurekebisha uongozi uliopo. Unapewa nafasi wewe kuamua kama unapendezwa na uliopo, basi hakikisha kwamba unasalia. Kama haujapendezwa, basi tafuta uongozi mzuri zaidi kushinda ule uliopo. Kwa hiyo nafikiri bila shaka ukizingatia kura, matarajio hayakosekani.
Na kwa wale ambao mtazamaji waliweza kuhifadhi kiti chao, inamaanisha kwamba kidogo wameweza kufanya mambo mazuri. Kwa hivi sasa tunamwangazia Onesmus Muthomi Njuki kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, aliweza kupata kura takriban 97,151.
I,
Honorable Onesmus Muthomi Njuki,
Onesmus Muthomi Njuki,
do swear that I shall always truly and diligently
do swear that I shall always truly and diligently serve the people
and the Republic in the office of the Governor
and the Republic of Kenya in the office of the Governor
of Tharaka Nithi County,
of Tharaka Nithi County,
that I shall diligently discharge my duties
that I shall diligently discharge my duties
and perform my functions in the said office,
and perform my functions in the said office,
and that I will do justice to all in accordance with the Constitution
and I shall do justice to all in accordance to the Constitution
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will.
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will.
So help me God.
So help me God.
Nyama za mapaja, Mheshimiwa Deputy Governor elect sasa.
Na bila shaka nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu hizo, wakati watu wanapewa vyeti vyao, kila mtu akishukuru, maanake sio safari rahisi, safari moja ambayo ina mitihani sana.
Ni safari ngumu.
Lazima uwe na subra na uvumilivu na uwe na dua nyingi, itakusaidia sana katika safari ya uongozi. Lakini watu wawili ambao hivi sasa wapo katika wanaingia katika baraza la magavana, ambapo kuna Andrew Mwadime kama mwaniaji huru, Meru pia vile vile Kawira naye pia vile vile anaingia kama mwaniaji huru, licha kwamba amesema atafanya kazi kwa karibu zaidi na mwamvuli ule wa Kenya Kwanza, akiwa alikutana na rais mteule Daktari William Samoei Ruto. Lakini je, kiapo chake siku ya leo mambo yalikuwaje? Je, gavana ambaye ndiye anachukua mikoba kutoka kwake Bwana Kiraitu Murungi alikuwepo ama hakukuwepo? Tuelekee moja kwa moja kaunti ya Meru.
Honorable Bishop Kawira Mwangaza, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Honorable Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Meru County, and I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I will do justice to all accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Naam, aha.
Kawera. Nakumbuka akisema wakati wa kwanza aliweza kunyimwa ile tikiti ya UDA wakati huo.
Naam, bila shaka, lakini nafikiri sasa hivi kinachosalia, unajua huwa chama kinasauliwa, unaangaliwa na utendakazi wako. Ndio maana pia umeweza kusikia rais mteule akisema kwamba ni kazi tu, na kila pia uliweza kumsikia Raila Amolo Odinga akisema pia ni kazi tu. Inaonyesha kwamba sasa hivi usisubiri, usiegemee sana masuala ya chama muungano. Wewe tumikia wananchi wale ambao wamekupa nafasi ya kuwatumikia, ima kama mwakilishi wadi, umepewa nafasi ya ubunge, useneta, wakilishi mwanamke, gavana, watu wanataka wera. Kwa hiyo fanya kazi, semi kitu.
Kawera. Wera ni wera. Mtazamaji, kwa hivi sasa tunaangazia jamaa ambaye aliweza kuepuka wimbi la UDA hata kukawa na tetesi wakati mmoja kwamba hapiganii tena kiti hicho, jambo aliloonekana kulikana na kuonyesha kwamba yeye ndiyo mwamba wa kaunti ya Kajiado. Mtazamaji, tunamzungumzia Joseph Ole Lenku aliyeweza kupata kura takriban 117,600 na kuweza kumpiku Katoo Ole Metito na David Nkedianye. Tupate kusikiza.
I, Joseph Jama Ole Lenku, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kajiado County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Hawaongei. Spika wa Kajiado County akizungumza. Why not? Mnaonaje hiyo? Si gavana yeye ni amekwenda pale mheshimiwa gavana baada ya kula kiapo. Kwanza tupige makofi kwa sababu ya kiapo jamani. Makofi wapi vigelegele? Basi ameenda kutia sahihi kwenye certificate ya hicho kiapo kuonyesha kwamba amekula kiapo ya kufanya kile amesema atafanya kwa kaunti ya Kajiado. Mheshimiwa gavana akimaliza, tunapiga hatua nyingine ya deputy governor.
I, Honorable Martin Moshisho Martine, swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Deputy Governor of Kajiado County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Told us you showed interest to be the senator of Kajiado. Kwenye cheti hicho ambacho ni kwa ajili ya hicho cheti ni cha kuonyesha kwamba amekubali kutumika chini. Si gavana yeye ni leo ni outgoing na ndiye incoming. It happened. Ni kama title deed.
Na mtazamaji, ni mengi ambayo yanaendelea, na ukiangalia mitandaoni unaona baadhi ya wale ambao wameingia kwa mara ya kwanza katika bunge la 13 wakionyesha picha kwamba hali inavyoendelea kule si mbaya mno. Nafikiri tukirudi itakuwa tunakwenda na wanahabari wetu tuingie katika majengo ya bunge tuangalie bunge la 13 kwa wale viongozi ambao ni mara ya kwanza kutumikia taifa kama wabunge wanasemaje.
Unajua sherehe hizi zikiendelea, watazamaji nao wana maoni yao. Wengi wanatuma jumbe kwa baadhi ya magavana ambao wameweza kuapishwa siku hii ya leo. Kuna mmoja hapa anasema, Susan Kihika, ukiwa ofisini tafadhali usishughulikie Bahati pekee, build Nakuru as a city. Ni maoni tu,
Mapendekezo manake hajaanza, sivyo?
mapendekezo yao. Ashaanza, ameshaapishwa, kwa hivyo watu wanatarajia leo ataingia ofisini. Mwingine anasema wanataka waonyeshwe pia gavana wa Migori, nini inaendelea, tuoneshe Turkana pia vile vile. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kila kitu kiko hapa ndani ya studio.
Bila shaka kuna wengine pia vile vile hapa. Kuna kijana anaitwa Njoroge Rashid anasema vipi Kilifi, mbona hatuoni? Kwa nafikiri msiwe na wasiwasi. Citizen.